Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Bwana
Bwana
Bwana ni mwema.
ni mwema.
Na mpenzi mtazamaji, nikualike katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia. Naam, na katika robo hii tunajifunza kitabu cha Marko. Na nikualike sana upate kutembea pamoja nasi katika wiki hii. Najua ulikuwa pamoja nasi katika wiki iliyopita na kuna mambo mengi ambayo tayari umeshajifunza kutokana na kitabu hichi cha Marko. Naam, nikualike tena katika sabato hii tunapojifunza kitabu cha Marko lakini kwa sehemu nyingine. Na siku ya leo niko pamoja nami walimu ambao tutaenda kujadili pamoja nao katika somo hili. Nikianza upande wangu ule wa kulia, hivi ni wa kulia, na mwalimu Lucas, nina mwalimu Julius, lakini ni pia na mwalimu Gwantwa. Hao wote tutakuwa pamoja nao katika kipindi cha leo, lakini kabla ya kuanza kipindi chetu niwaalike kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi wako na uongozi wako. Tunapoanza mjadala huu, tunaomba Roho wako akawe pamoja nasi, akapate kufundisha yaliyo maandiko yako matakatifu, tukapate kuelewa yaliyo mapenzi yako. Tunaomba machache kwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Naam. Niwalike katika siku hii ya leo tunapoanza kujifunza somo hili. Kichwa cha somo kinasema siku katika huduma ya Yesu. Naam, katika wiki iliyopita tulianza kuangalia kwa sehemu ya kwanza huyu Yesu ni nani na Injili ya Marko, Marko ni nani. Lakini wiki hii tunaanza kuangalia huduma ya Yesu. Yesu anapoanza huduma yake, siku yake katika huduma yake inakuwaje? Yapi ambayo anayatenda katika siku hii? Naam, fungu letu la kariri linatoka katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 17 ambaye inasema, Yesu akawaambia, njooni mnifuate nami nitawafanya kuwa wanafunzi wa watu. Huu ni wito ambao Yesu anatoa kwa watu ambao walikuwa wamewafikia, na utapata kuwafahamu hao ni akina nani tutakapoendelea na mjadala wa siku hii ya leo. Na nipende kualika walimu katika siku hii ya leo. Tunapoangalia siku hii katika huduma ya Yesu, ni huduma gani ambazo tutegemee kuziona katika wiki hii? Nikianza na Mwalimu Julius, huduma gani unaweza kuizungumzia ambayo tutajifunza katika wiki hii?
Asante mwenyekiti. Siku katika maisha ya Yesu. Najua kila mtu katika siku yake huwa ana mambo fulani anayafanya. Sasa hapa tunajifunza Yesu anafanya mambo gani. Na fungu la ukariri linasema
Akawaambia, njooni mnifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
mnifuate, njooni mnifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hilo ni mojawapo katika mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya. Ukisoma Marko sura ya kwanza aya ya 17 ndivyo inavyosema. Lakini sio mojawapo, sio jambo moja tu ambalo alikuwa anafanya, lakini ngoja nilizungumzie hili. Njooni mnifuate nami nitawafanya wavuvi wa watu. Ukisoma sura hiyo, alitoa mwito huu kama mara mbili hivi alipokutana na Petro na Andrea wakiwa wanavua samaki kwenye Galilaya, bahari ya Galilaya. Aliwaita na akatoa mwito huo huo, njooni mnifuate nitawafanya wavuvi wa watu. Alipoenda mbele kidogo akakutana na Yohana na Yakobo.
Ndio.
Akawapa wito huo huo, njooni mnifuate nami nitawafanya wavuvi wa watu. Lakini tukisoma katika injili zingine, alipokutana na Mathayo Lawi akiwa katika shughuli zake, njoo nifuate, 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 ni wito ambao Yesu amekuwa nao wakati wote alipokutana na watu ambao walivutiwa naye. Na hilo ni jambo mojawapo ambalo alikuwa akifanya, ambalo hata na sisi ametuagiza tufanye. Labda nisome tu kwa haraka. Ukisoma Marko 16 na aya ya 15, anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa. Yaani kwenda kuhubiri Injili ni kama kutoa mwaliko wa nifuate. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukaigiza alichokuwa anafanya kwenda kuwaita, ijapokuwa tunashughulika, lakini katika shughuli zetu tunaweza tukatoa mwito huo kwa wale watu ambao wanavutiwa na Kristo anayeonekana ndani yetu, kwamba Kristo anasema nifuate, kama Petro alivyosema nifuate kama nilivyomfuata Kristo.
Naam, asante Mwalimu Julius. Umejaribu kumzungumzia Kristo kama mwalimu ambaye anatafuta wanafunzi katika siku yake hiyo. Lakini nikija kumwangalia Kristo na muangalia pia kama tulivyoangalia somo la wiki iliyopita, tulikuwa tunamzungumzia kama binadamu pia. Yaani ni Mungu lakini pia ana asili ya wanadamu. Na Kazi hii haikuwa rahisi. Labda dada Gwantu, siko katika huduma ya Yesu, kipi ambacho kilikuwa kinampa nguvu?
Kilichokuwa kinampa nguvu.
Kinampa nguvu, kinamwezesha.
Kilichokuwa kinamwezesha ni maombi. Na pia mi labda niongelee kuhusu huduma yake tu. Maana tunaona ukisoma Luka anaongelea sana kuhusu huduma yake, na ikianzishwa na pale aliposoma yale maneno kwenye sinagogi kwamba maneno haya nini yametimizwa siku ya leo, wakamfukuza nje ya sinagogi. Hii huduma yake ya kuhubiri ndani ya sinagogi na kuponya watu na pia kuwasaidia wale wasiojiweza. Na hiyo ndio ilikuwa inachangia pia kuongeza wafuasi wake kwamba wanaweza kumfuata kwa sababu wanaona vitu anavyovifanya na maneno anayoongea nao yanawagusa. Kwa hiyo anaendelea kupata watu wa kumfuata, na wao wanakuwa ni watu ambao wanaponywa ili wawasaidie wengine, au wanasaidiwa ili na wao waweze kuwahubiria wengine, kuwafikia watu wengine kwa shuhuda zao.
Naam, asante. So tunaja kumwangalia pia Kristo kama Mwokozi ambaye aligusa mahitaji ya watu, na hichi kinaweza kuwa ni kitu ambacho kina umuhimu sana katika swala la huduma, kwa sababu kiuhalisia ili watu waweze kuelewa, mara nyingine inabidi uguse mahitaji yao ya msingi. Lakini umegusia kwa uchache kidogo kuhusu swala la maombi. Labda Mwalimu Lucas utusaidie hapo. Kuna umuhimu gani kwenye swala la maombi hapo katika huduma ya Yesu?
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amina.
Tunaongelea huduma za kiroho za Yesu. Kimsingi tunaposema huduma ni dhana pana kidogo.
Kweli.
Kwa hiyo kuna huduma za kimwili, kuna huduma za kijamii, lakini kuna huduma za kiroho. Zote hizi Yesu alizifanya.
Kweli.
Lakini nikigusa hii huduma ya kiroho moja, huduma ya maombi, kama watu ambao tunautafuta uso wa Mungu, kama ni lazima tujue ni silaha gani ambazo tunafaa kwenda nazo katika ulimwengu wa roho. Ni lazima tujue zana ambazo tunafaa kwenda nazo katika ulimwengu wa roho. Lazima tujue namna gani ambavyo tunaweza tukamwambia Mungu na akatusikia, na si katika namna ya mwili. Sasa tunawezaje tukaadress shida zetu kwa Mungu? Kwa hiyo kujibu swali ni kwamba miongoni mwa huduma ambazo Yesu alizianzisha, yumkini basi hata sisi kama wafuasi tuzifuate hizo. Ni huduma ya maombi. Huduma ya maombi. Kwa hiyo tunaona mahali mbalimbali Yesu hawezi fanya huduma bila, hawezi fanya chochote bila kuanza kwa maombi. Yeah. Kwa tunaona mara kadhaa ameamka katikati ya usiku anaomba, lakini kuna wakati amefanya huduma akiwa amechoka sana, siku mzima anafanya huduma ya uponyaji, lakini tunaambiwa asubuhi aliamka akafanyaje?
Akaomba.
Akaomba.
Akaomba. Kwa hiyo hakuna namna yoyote tutasimama katika ulimwengu huu wa kiroho ambao una mapigano mengi pasipo kuomba. Tena kuomba kwa juhudi. Kuna mahali fulani katika maandiko anasema, anaongelea habari ya kuomba kwa juhudi wakati kina Petro amefungwa. Sema lile kanisa walikuwa wakiomba usiku mzima. Tena sio kuomba peke yake, kuomba kwa juhudi. Yeah, kwa hiyo ni miongoni mwa huduma ambazo Yesu alizianzisha, kuomba, huduma ya kiroho. Asante.
Amina, barikiwa sana mwalimu hapo. Ndugu Julius, naona una jambo la kuzungumza, karibu.
Asante. Labda mimi ni some fungu moja ambao Mwalimu Lucas amelizungumzia. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Biblia Habari Njema inasema Luka 1:35, kesho yake kabla ya mapambazuko Yesu alitoka akaenda mahali pa faragha kusali. Alitoka kabla ya mapambazuko, na ametangulia kutuambia alikuwa na huduma mpaka usiku wa manane. Yaani alichoka sana, lakini kabla ya mapambazuko aliacha kitanda. Lakini Mwalimu Gwantu naye katugusia kwamba Yesu alikuwa akifanya huduma za kuwafikia watu. Lakini Yesu pia Si kwamba alifanya tu hiyo peke yake, akasema wale ambao watamfuata, anasema na ishara hizi zitaandamana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wakishika nyoka na wakinywa chochote chenye sumu hakitawadhuru, watawekea wagonjwa mikono nao watapona. Kumbe wale ambao pia wameitwa nao wanapaswa kufanya huduma zile zile. Asante Mungu.
Naam, asante ndugu Julius kwa nyongeza hiyo. Na mpenzi mtazamaji, nikupende kualika katika somo la wiki hii. Ni somo ambalo nadhani litakuwa lina baraka kipekee. Kimsingi kama umesikia hoja ambazo zimezungumzwa na walimu hapa, haya yote tunajaribu kumuelewa huyu Yesu ni nani. Japo ameshatambulishwa kwamba ni mwana wa Mungu, lakini kitabu cha Marko kinajaribu kumzungumzia kwa utendaji kazi wake. Tutamwangalia kama muombaji. Tumezungumza lakini hatujagusa kiundani zaidi. Na kimsingi katika somo la wiki hii tutajikita sana kitabu cha Marko kuanzia sura ya kwanza mstari wa 16 hadi mstari wa 45. Ukipata muda hebu ipitie alafu jifunze pamoja nasi. Nikualike tena katika somo linalokuja siku ya Jumapili ambayo tutakuwa na kichwa kinachosema kwamba mnifuate. Ukitaka kujua zaidi nikualike siku ya kesho, na natumai kwamba somo hili litakuwa la baraka zaidi kwako. Tunapohitimisha kipindi cha leo, nipende kumwalika Mwalimu Lucas kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa masomo haya. Mtazamaji anapokuwa akifuatilia maneno haya kokote kule ulimwenguni, tunakusihi ufanye pamoja naye kazi. Maneno haya yakazame katika moyo wake. Hizi huduma ambazo Yesu alizianzisha, lakini yumkini sisi thenashara na wanafunzi wake tuzifuate. Yesu tusaidie, Roho wako akatufundishe na kutuelekeza namna ya kuzifuata na kuyatenda yote ambayo Yesu aliyafanya. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba utatuongoza katika kipindi kinachofuatia, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.